Alitutaka UWT tubadilike, turejee kwenye UWT ya wakati ule. Yeye Mheshimiwa Rais alitumia maneno ya mama zetu, lakini sisi wengine ya bibi zetu. UWT ya kina Bibi Titi Mohamed, Mama Sofia Kawawa, makatibu wakuu waliopita. Lakini UWT ilikuwa ya aina gani? Ukisoma vitabu vya historia, nilikuwa UWT ya kuzunguka na kuwafikia wanawake vijijini. Ni UWT iliyokuwa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, ikiwa sehemu ya tano mpaka ikawa jumuiya ndani ya tano mpaka ndani ya CCM, ndio ilikuwa ya kutumainiwa, ndio iliyochangia kiwango kikubwa kupatikana uhuru, kwa sababu wao ndio walikuwa wanajitokeza kwenye mikutano, wao ndio walikuwa wapiga kura sahihi, na hali hiyo imeendelea mpaka sasa. Lakini hata wao walivyokuwa wanakwenda kwa wanawake, walikuwa wanakwenda kwa mguu, hakuna gari, hakuna barabara nzuri, walikuwa wanajitolea. Sasa sisi sisemi tujitolee kwa msingi huo, lakini nataka tumuone huyu mwanamke mwenzetu shupavu. Watu walikuwa waamini wanawake, lakini kupitia yeye wanawake tunaonekana tunaweza. Kupitia yeye na kazi zake na serikali anayoiongoza na chama anachokiongoza, sisi wanawake tuwe wa mfano. Kwa mimi nataka niwaombe, inawezekana kabisa uongozi safari utakuwa tofauti wa UWT. Maana tuna dhamana. Tuna dhamana ya kusema mwenzetu Mama Samia amefanya kazi kubwa, na hii miaka miwili bado ana miwili mengine, na nimeyasoma hapa mambo mazuri, na haya kwa kifupi tu, kwa haraka haraka, lakini ana bajeti bado nyingine moja, ana bajeti nyingine bado, anapambana mama kwenye taasisi mbalimbali za kimataifa kutafuta mikopo ya masharti nafuu, kufanya mambo kwa mpigo, kwa kasi ili kutatua changamoto za wanawake na za wananchi wake. Kwa mimi niwaombe, na ndio maana viongozi wetu Mama Chatanda na Mama Shomari wakatoa maelekezo mtindo wa kufanya baraza. Ni wewe ukishajiona umefanya baraza tu, amekuja mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi, wewe ndio kazi.